Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 24 mwezi wa 8 tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya 9 hadi 14 na Injili linatoka katika kitabu cha Yohane sura ya kwanza aya 45 hadi 51. Nathanaeli ambaye pia anaitwa Bartolomeo alitikia vikali habari kutoka kwa rafiki yake Filipo kwamba walikuwa wamepata Masihi aliyeahidiwa. Kwa nini Nathanaeli alitenda hivyo? Yaelekea sana kwa sababu Wayahudi walifahamu kwamba Masihi aliyeahidiwa angetoka Bethlehemu wala si Nazareti. Kwa hiyo Nathanaeli mara moja anaibua shaka hii kwa sababu ya kudhaniwa asili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka ndugu zangu, Yesu alizaliwa Bethlehemu na baadaye akahamia Nazareti, lakini Nathanaeli hakutambua hilo mara moja. Somo la kwanza la kutafakari leo ndugu zangu ni kwamba kama Nathanaeli tunaweza kutilia shaka mambo ya imani kwa urahisi kwa sababu hatuelewi kabisa. Kama Filipo angekuja na kusema kwamba Yesu alizaliwa Bethlehemu lakini alilelewa Nazareti, basi Nathanaeli angeweza kufunguliwa mara moja zaidi. Lakini kukutana huku kuna uwezekano mkubwa kulitokea kama ilivyokuwa kwa mashaka ya kwanza ya Nathanaeli, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye aliongoza maandiko haya alitaka tujifunze somo muhimu. Somo tunalopaswa kujifunza ni kwamba hatupaswi kufunga mlango wa ukweli kwa sababu tu jambo fulani halileti mantiki kwetu mara moja. Na pia mashaka kamwe hayatoki kwa Mungu. Habari njema katika kifungu hiki cha Injili ni kwamba ingawa Nathanaeli alidhihirisha shaka fulani mara moja, alibaki wazi kwa kile Filipo alikuwa akisema. Filipo katika kujibu shaka hili alisema jambo bora, njoo uone. Je, ni nini katika maisha yako kinachoonekana kuchanganya kuhusiana na maisha yako au kuhusiana na ukweli mwingi wa imani yetu? Ikiwa kuna kitu ambacho unahangaika nacho kwa njia hii, basi sikiliza neno ya Filipo na uwaruhusu waseme kwako, njoo uone. Mara Filipo alipomleta Nathanaeli kwa Yesu, Nathanaeli haraka alikiri imani yake kamili katika Yesu na alisema hivi, Mwana wa Mungu. Akaendelea akasema, Mfalme wa Israeli. Yesu alisema machache sana kwa Nathanaeli ili kumsadikisha juu ya kweli hizi. Yesu alimwambia tu Nathanaeli kwamba alikuwa amemwona ameketi chini ya mti na kwamba alijua kwamba Nathanaeli alikuwa mtu asiye na hila. Ndugu zangu, kuwa bila hila ina maana kwamba wewe si wa nyuso mbili. Badala yake wewe ni mtu mwaminifu sana na mnyofu. Utambuzi wa mara moja wa Nathanaeli wa ukuu wa Yesu ungeweza tu kuja kwa karama ya neema ikifanya kazi katika nafasi yake. Alikuja kumwona Yesu na kuamini kupitia kipawa cha ndani cha imani. Somo la Nathanaeli linatuambia kwamba ikiwa tutaleta mkanganyiko wetu kwa Bwana kwa imani na uwazi, kila kitu kitawekwa wazi. Tuombe Mungu atupe neema ya imani, neema ya kuamini Bwana wetu Yesu Kristo ili tuendelee kumtangaza katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.